Kiambu level 4 tunajua maneno yake.
Ah, mimi siwezi jam. Mbona ni jam sasa?
Sasa Mr. KK mwenyewe manze ameenda wapi manze? Eh? Kuna manze kuna mtu akikufa manze unashanganga aje sasa?
Nilisema siwezi rudi hiyo shule. Mambo ya kusumbuana na akina Kafengo mimi niliwaachia.
Mr. KK mwenyewe, rest in peace na pole sana kwa kifo yako. Lakini saa zingine tuongee ukweli.
I might fail. I don't know, but I might fail that one. Just employ somebody else. Thank you.
Oh, good people, I have seen hii watu ya magazeti na hii watu ya media.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kifo chake Mr. KK mwenyewe kimewahuzunisha Wakenya kwa sababu ni kitu ambacho wengi hawakuwa wanakitarajia kwamba kinaweza kutendeka. Na baada ya kufa kwake, close friend wa kwake anayefahamika kama Mr. Kafengo ambaye pia ni comedian aliweza kudisclose hizi devastating news kwenye ukurasa wake wa Facebook, ambapo aliweza kusema kwamba Mr. KK aliweza kuiaga on Monday jioni, na akaweza kusema kwamba sababu ya kufa kwake ilikuwa alisuccumb short illness na akaweza kuiaga pale Kiambu level 5. Na baada ya kuiaga kwake, Wakenya wameenda mbele kwenye mitandao ya kijamii na kutoa sababu ya kifo cha kwake. Wadau, kuna wale ambao wameenda mbele na kusuggest sababu ya kifo chake ni yeye kula pilipili, ambapo aliweza kula pilipili mwaka uliopita, ambapo aliweza kulose bet pale, na wakasema kwamba eti ukila pilipili kilo 1 inaleta madhara kwenye mwili, lakini ni kitu ambacho kimeweza pia kupingwa na wengine, na wakasema kwamba eti Wahindi wanakula pilipili hadi kilo 5, lakini hamna kitu ambacho kinawatendekea. Wacha tusikie sababu ya huyu kaka.
Mr. KK mwenyewe, rest in peace na pole sana kwa kifo yako. Lakini saa zingine tuongee ukweli, ile kitu ilileta kifo ya huyu jamaa ni kukula pilipili 1 kg last year. Wakati alikula hiyo pilipili last year 1 kg kwa kamera, watu wakimuona, kuna wale walicheka, wafuasi wake walicheka, lakini kuna wale madaktari waliambia yeye ukweli kwa comment section, hata uende uangalie kwamba you won't survive.
Wadau na wadakuzi, kuna wengine ambao walienda to an extra mile ya kupeana sababu different na kusema kwamba eti wako surprised na kusikia kifo chake Mr. KK, na wakasema kwamba chanzo cha kifo chake ilikuwa blood infection ambayo inasababishwa na bakteria, ndiposa ikawa kwamba hakuweza kufight it kupona haraka pale Kiambu level 5 na kupelekea kifo chake pale.
Sasa Mr. KK mwenyewe manze ameenda wapi manze? Eh? Kuna manze kuna mtu akikufa manze unashanganga aje sasa? Eh? Aje sasa? How? Eh? Wanasema ni blood bacterial what infection whatever. Lakini manze ai aje sasa?
Na kuna wengine ambao walisuggest kwamba aliweza kuiaga kwa sababu ya pneumonia ambayo ilikuwa ishafika final stage na ikaweza kupelekea kuweza kufariki kwa huyu talented content creator ambaye alikuwa kipenzi cha wengi. Wadau na wadakuzi, kuna wengine ambao walienda mbele na kuweza kunyoshea kidole hospitali ya Kiambu level 5 na kusema kwamba they are the reason why Mr. KK mwenyewe aliweza kuiaga dunia, na akaweza kusema kwamba kuna watu kadha wa kadha ambao wameweza kupoteza maisha yao katika hii hospitali ya Kiambu, na wakaweza kupatiana example ya content creator.
Henrietta Ochonjo ambaye aliweza kuiaga dunia pale na kusema kwamba sababu ya Mr. KK kuiaga dunia inaweza kuwa total negligence ya hii hospitali ya Kiambu ambayo iliweza kutekeleza kuweza kuwa na ignorance ya kuweza kumtibu Mr. KK on time, ndiposa kuweza kupata eti matibabu on time na kuweza kupelekea kufa kwake, kwa sababu ilikuwa too late ye kuweza kupokea matibabu wakati ambapo ugonjwa ulikuwa ushakita mizizi mwilini mwake.
Kiambu level 4 tunajua maneno yake. Kiambu level 4 tunaielewa mambo yake. Hiyo ndio same hospital tulipotezea Ochonjo, kama mnajua Ochonjo. Sababu hizi hospitals za government wengi wao huenda huko kwa sababu hawana njia ingine. Mtu aende hizo hospitali za serikali kwa sababu huna njia ingine. So you can imagine life yenye KK alikuwa anaishi. Mnaweza tuona hivi, mnaona sisi tuko sawa. Tunawaletea tu video mnacheka tu, mnajua wazee ni majina kubwa au watu wako na pesa. Lakini mkiangalia kwa mfuko zetu hatuna kitu. Hatuna. Tuna struggle. Tunajulikana tu kujulikana tu hivyo. But we are struggling.